Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, viko visa vingi vya maswahaba vinavyoonyesha namna ambavyo walikuwa wakikimbilia kufanya khairati, khairati ambazo hawakuwa tayari hata wenzao wanaoishi nao wazifahamu. Na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa. Katika moja ya kisa cha Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu kinachomuonyesha namna ambavyo alikuwa akiwahudumia watoto ambao mzazi wao ni kipofu, na yeye alikuwa akienda akiwahudumia, akiwapa chakula, akiwakamulia maziwa na mambo kama hayo. Na hata ilipofika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafa, Abubakar ndiyo yeye akawa kiongozi wa umma. Watoto wale walipata sikitiko kubwa sana, wakadhani kwamba hawatopata tena huduma zile, lakini bado Abubakar aliendelea kufanya jambo lile mpaka alipofikwa na umauti. Nafasi ile akaichukua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hii maana yake inatufundisha mimi na wewe kwamba katika matendo yetu ya kiibada tunayoyafanya, yako mambo, mtu unaswali, unafunga, unakwenda hija, unafanya hivi, haya ni mambo ya kawaida, kila mtu anayaona na kuyajua. Lakini yako mambo ambayo unatakiwa baina yako wewe na Mola wako iwe ni siri kwa Mola wako, watu wakija wakijua wewe wala hupo. Katika hadithi iliyopokelewa na Zubair bin Awam radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man istataa minkum an yakuna lahu khabi'un, yule atakayeweza kufanya mambo yake kwa usiri, min amali salih falyaf'al, katika mambo mema na afanye. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema hapa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anahimiza mtu ambaye katika matendo yake mema, sadaka zake, kheri zake anaweza kuzifanya, halafu akazificha ikawa ni siri, asiwaonyeshe watu, afanye hivyo, kwa sababu hilo ni jambo bora sana, jambo ambalo unafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe wewe unaswali usiku dunia nzima unaitangazia, isiwe wewe unafunga sunna kila mtu akujua, isiwe wewe wasaidia watu kila mtu unamuonyesha. Hapana, kuna wakati unaweza ukafanya kitu kwa kuwaonyesha watu kama ibra, ili kuwatia hamasa wenzako nao wafanye. Lakini wakati mwingi mambo ya kheri, hasa mambo ya kisunna, fanya baina yako wewe na Mola wako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya matendo mema kwa ajili yake, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kufanya ria na kuwaonyesha wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.